Muhando, basi nikukaribishe mtazamaji wa TBC1 katika awamu ya kwanza ya udondozi wa magazeti asubuhi hii. Habari Leo nikilitazama katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa hapa, vyuo 175 hatarini kufutwa na NACTE, tayari vitano vyafutwa, 41 vyapewa notisi ya kujisajili upya. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika wabunge watatu kesi ya rushwa ya milioni 30 waachiwa huru, inaendelea katika ukurasa wa pili kwa undani. Habari picha hapa anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary wakisikiliza maelezo kutoka kwa mkurugenzi na mshauri wa kiwanda cha nyama ya Nguru Hills cha Morogoro Dastan Mrutu wakati alipotembelea kiwanda hicho akiwa kwenye ziara yake mkoani humo hapo jana. Habari Leo pia lina habari isemayo Mvomero toeni mashamba yasiyoendelezwa. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Gazeti Uhuru linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele. Mwambalaswa, Lugola, Murad waachiwa huru ni baada ya DPP kuwaondolea hati ya mashitaka. Lakini habari nyingine hapa, wenye mifugo nchini kuhamishiwa ranchi. Habari picha wanaonekana wabunge Suleiman Sadiq wa Mvomero, Kangi Lugola Mwibara na Victor Mwambalaswa wa Lupa waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya kuomba rushwa wakizungumza nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana baada ya kuachiwa huru. Lakini pia kuna habari isemayo wenye mifugo mingi kuhamishiwa ranchi. Ni shai angazia hii. Habari nyingine hapa, vyuo vitano da vyafutiwa usajili, vibali vya vyuo 112 vya ufundi vyafikia ukomo. Jambo Leo linaandika zaidi ya 130 wataka ujaji, wasomi wapongeza mchakato wa kanuni za mahakama ya ufisadi kujadiliwa. Lakini kuna habari nyingine, akina Kitila washitaki mahakama. Aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitila na wenzake wamefungua kesi ya kikatiba dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na mkurugenzi wa mashtaka DPP wakilalamikia kunyimwa dhamana. NACTE yafungia vyuo vitano vya ufundi. Gazeti Majira, amri ya Magufuli yazidi kuzongwa, ndivyo linavyoandika. Lakini pia kuna habari isemayo Mgeja afichua siri JK kumtosa Lowassa, asema alikuwa na mgombea wake mfukoni, amshukia Makamba, ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania na lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele. Aliyemweka Mtanzania rehani Pakistan akamatwa ni mfanyabiashara Juma Neti wa Kunduchi Dar, aburuzwa mahakamani akosa dhamana. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele linaandika NACTE yapiga kufuli vyuo vitano, Makamba mwasisi wa rushwa CCM, hiyo ni kauli ya Mgeja. Katibu mkuu wa zamani wa CCM Yusuf Makamba amedaiwa ndiye aliyeasisi rushwa ndani ya chama hicho. Hayo yalielezwa na mwanachama wa Chadema Hamisi Mgeja ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoani Shinyanga. Gazeti la Umma Tanzania lenyewe linaandika ukuta kala moto, NCCR CUF ACT wajiweka pembeni, Zitto Abeza azuia wafuasi wake, Jaji Mutungi aikosoa Chadema. Umma Tanzania pia linaandika Lipumba akiondoka CUF imekwisha. Niangazie michezo na burudani sasa, lakini nianze na magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani. Bingwa linaandika Yanga yaamua kufanya kufuru, tajiri ataka hisa asilimia 40 kwa bilioni 50, ni majibu kwa bilioni 20 za Mo huko Msimbazi. Mkutano wa dharura kutumika kubadili mfumo. Haya mambo ya michezo hayo. Lakini katika ukurasa wake wa mbele pia Bingwa linaandika Simba mzigo umeingia, subirini kiama, Barcelona itakavyolizwa mashindano ya Olympic. Gazeti Burudani linaandika neema tupu. Haya, huko anaonekana Manji katikati, Mo kule Bakhresa. Haya, Ferguson ampasha Vuruni. Haya, Tanzania kutazama bure ligi kuu England, Mgana kuwapa mataji Azam. Umma Tanzania katika ukurasa wake wa michezo, Mo kuwa rais wa Simba ya bilioni 40. Kauli hiyo habari hiyo imeandikwa kwa mtindo wa mshangao. Mtanzania, mabadiliko ya Simba ya hamia Yanga, Pogba awaache njia panda mashabiki wa Manchester United. Majira, Manji ya watia mchecheto wanachama Yanga, JWTZ ya mtunuku cheti mwandishi Majira. Jambo Leo linaandika TFF ya komboa magari TRA, Simba kuchangia damu Bonanza Dam, Uhuru wachezaji wa mpasha Pluijm, DC Mjema ampamba Jokate.